Asante, asante.
Umenipa
Uhai Baba, nafasi nyingine
siku mpya,
Baba, nashukuru.
umeniponya roho mwili, tabibu wa ajabu wewe Yesu.
Roho na Baba, nashukuru.
Umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa baraka,
Baba, nashukuru. Kilio changu ewe Baba,
kabadilisha
kuwa furaha, nashukuru. Kwa moyo wangu wote nasema sante kwako Masia, nashukuru. Kwa moyo wangu wote nasema sante kwako Masia, nashukuru.
nilipokuwa
Mnyonge Baba, umekuwa nguvu yangu. Nashukuru.
nayo mishale
Ya yule mwovu haijanipata.
umenilinda,
Oh Baba, nashukuru.
umeniongoza,
Mwokozi wangu
kanisimamisha,
imara. Oh, nashukuru.
umenitoa kwenye shimo la giza
Uka oh, kwenye mwanga Baba, nashukuru.
kwa moyo
Wangu wote nasema asante kwako Masia, nashukuru. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia, nashukuru.
yale yote,
Umetenda ni mengi mno na ya ajabu, sijui nini nisemeje. Yale
yale yawe.
umenitendea ni mengi mno na ya ajabu, sijui mimi nisemeje. Sijui mimi niseme. Oh, kwa moyo wangu wote nasema sante kwako Masia, nashukuru. Kwa moyo wangu wote nasema sante kwako Masia, nashukuru. Masia, nashukuru. Masia, nashukuru. Masia, nashukuru. My God.
My God, what a powerful song.
Nashukuru.
What a powerful song. What a powerful song. Live long, live long, Marcelina. Marcelina Wambogo, live long, live long, Marcelina Wambogo. You are blessed in the mighty name of Jesus. May you live long, live long, Marcelina. Wale ambao mnajua Marcelina, mkaweza kumwambia Apostle Wisdom alisema may she live long in the mighty name of Jesus. Wale ambao mnaingia saa hii, may God bless you so much. May God be with you. May the anointing of God locate your life. Ninaona kuna watu wengi ambao mnaingia. May God bless you so much. Ni usiku wa leo nataka tuongee kuhusu mtu ambaye anaitwa nataka tuongee kuhusu mtu ambaye anaitwa nani? Mtu ambaye anaitwa Uzia. Uzia. Wale watu ambao umeokoka najua mambo ya Uzia tunaifahamu vizuri sana kwa sababu zile wakati tuliokoka, kama kuna maombi mingi tuliomba ni ya kuua Uzia. Na usiku wa leo sijakuja hapa tukaweza kumua Uzia. Nimekuja hapa kwa sababu Uzia is a nice person, and by the grace of God we are going to hear so much about Uzziah in Jesus' mighty name. Allow me to know where are you watching us from. By the grace of God, allow us to know where are you watching us from by the grace of God. It is my prayer that may God Almighty bless you so much. It is always a pressure wakati tunakutana hapa na nyinyi kila jioni to speak the oracle of God. It is always a pressure. I've never taken it for granted in the mighty name of Jesus. Nataka tuongee kuhusu Uzia. Nikasema ya kwamba wale ambao tuliokoka kitambo, kama kuna maombi tuliomba sana, ilikuwa ni maombi ya kumua Uzia. Lakini usiku wa leo kabla ibada kuisha, najua tutakuwa na wimbo mmoja ya kwamba wacha Uzia na akaweze kuishi. Wacha Uzia na akaweze kuishi katika jina la Yesu Kristo. Uzia ameuawa sana na watu wengi, lakini usiku wa leo hatutaua Uzia. Usiku wa leo tutabariki Uzia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wengi wetu tutakuwa na roho ya Uzia. Kuna roho inaitwa Uzia, and Uzia was a nice person. Uzia alikuwa mtu mzuri sana. Ni kwa jinsi, kwa sababu wengine wetu we don't interact so much with the word of the living God. Na Uzia ametajwa tu mahali kuwili tu katika Biblia. Uzia ametajwa katika kitabu ya Isaia. Uzia ametajwa katika kitabu ya Second Chronicles. Na usiku wa leo tutakuwa tunaangalia sana huyu Uzia. Katika Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6, I want us to speak about Uzziah. Na nimesema ya kwamba Uzziah was a nice person, Uzziah was a good man. Na usiku wa leo kama kuna roho watu wa Mungu tunastahili kuwa nayo, ni roho ya Uzia. Hebu tusikie jambo hapa. Biblia inasema ya kwamba in the year tuko katika Isaiah chapter 6 verse 1. Isaiah chapter 6 verse 1. Biblia inasema ya kwamba in the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting up upon a throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Ni Isaia anatuambia kwamba ni katika ule mwaka ambao Uzia alikufa. Na Biblia inasema ya kwamba naye Isaia na akamuona Mungu. So kifo ya Uzia na Isaia kumuona Mungu, it has no spiritual connection. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Uzia alikufa, I saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. It is my prayer even tonight that we are going to see the Lord in the mighty name of Jesus. Ya kwamba usiku wa leo tutamuona Mungu kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Isaia ametangulisha kutuambia wakati alikuwa Uzia alikufa, Biblia inasema ya kwamba naye Isaia akamuona Mungu. Uzia ni nani? Uzia ni nani? Second Chronicles chapter number 26. Second Chronicles chapter number 26. Biblia inasema ya kwamba and all the people of Judah took Uzziah who was 16. Uzziah who was 16 years old. Tunaweza anzia pale juu kidogo. Verse 25, Second Chronicles 25:25. Biblia inasema ya kwamba and Amaziah the son of Joash The king of Judah lived 15 years after the death of Joash, the son of Jehoahaz, the king of Israel. Verse number 26. And now the rest of the deeds of Amaziah, from the first to the last, are they not written in the book of the king of Judah and Israel? From the time when he turned away from the Lord, they made a conspiracy against him in Jerusalem, and he fled to Lachish. But they sent after him to Lachish and put him to death there. And they brought him upon horses and was buried with his fathers in the city. So that means ya kwamba Amazia alikuwa baba yake Uzia. Na tunaona ya kwamba Amazia alimalizia vibaya sana kwa sababu alimwacha Mungu wake. Na usiku wa leo ni ombi langu watu wa Mungu ya kwamba hata kama mambo ni mazito kiasi kipi, hata kama shida zimeinuka kiasi kipi, tusifike kiwango ya kumwacha Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu anatupenda. He's a God of all the seasons. Daniel anasema ya kwamba he is a God of all the seasons, that our God is a God of all the seasons in the mighty name of Jesus. Second Chronicles 26:26. I want to speak about Uzziah, and Uzziah was a nice man. Tumeona foundation, the foundation of Uzziah was rotten. Baba yake alikuwa an idol worshipper. Babake Uzziah was an idol worshipper. But let us see tonight jinsi ambavyo Uzziah alifanya kazi katika maisha yake. Second Chronicles 26:26. Biblia inasema ya kwamba Second Chronicles 26 from verse number 1, and all the people of Judah took Uzziah, who was 16 years old, and made him king instead of his father Amaziah. At the age of 16 years, Biblia inasema ya kwamba God had remembered Uzziah. At the age of 16 years, Uzziah was a king. 16 years old. And the Bible says ya kwamba watu wote wakamchukua, wakamweka kiti ya baba yake Amazia. Biblia inasema ya kwamba miaka 16 ya kwamba huyu mtoto alifanyika kuwa mfalme. At the age of 16 years, Uzziah was a king. It is my prayer even today in the name of Jesus. May the Spirit of God that located Uzziah and made him king at the age of 16 years, may that spirit locate your life and may you receive the blessings of God katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo ninaomba this God, the Lord that remembered Uzziah at the age of 16 years and God made him a king, may that God remember you tonight in Jesus' mighty name. Because age is just a number in the presence of God. The kingdom of God suffereth violence. I said that yesterday. And Uzziah, at the age of 16 years, he was already a king. So that means he found favor in the eyes of God. That means he found favor in the eyes of God. It was not always automatic that even if your father was a king, ukaweza kufanyika mfalme. So Uzia, jambo la kwanza lilifanyika ni kwamba alipokea kibali mbele za Bwana, na akiwa na miaka 16, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamfanya kuwa mfalme. Ni ombi langu ya kwamba wakati miaka yako itafika ya kuinuliwa na Mungu, usipitwe na nafasi yako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna watu wengi sana wakati wa kutembelewa kwao hawakufahamu na hawakuelewa. Na Biblia inasema ya kwamba Uzia alikuwa na miaka 16. Sijui Amazia baba yake alikuwa na miaka mingapi ama alikuwa na watoto wangapi, lakini Biblia inasema ya kwamba neema ya Bwana ikashuka katika maisha ya Uzia, na akiwa na miaka 16, Biblia inasema ya kwamba na akafanyika kuwa mfalme katika nchi ya Israeli. Ni ombi langu ya kwamba watoto wako wasiwahi miss their visitation. Ni ombi langu ya kwamba watoto wako wasiwahi miss their blessings. Ni ombi langu ya kwamba kwa your generation wasiwahi miss their visitation katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba and Uzziah was at the age of 16 years old, ya kwamba akiwa na miaka 16, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamfanya na akaweza kuwa mfalme katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Ninaomba Mungu aachilie kibali, ninaomba Mungu aachilie rehema zake, ninaomba Jehova aachilie nguvu zake katika maisha yako, ya kwamba wakati wako wa kuinuliwa ukifika, usiwahi pitwa na wakati wako katika jina la Yesu Kristo. Na akiwa mtoto wa miaka 16, Biblia inasema ya kwamba huyu Uzia, he built Eloth and restored it to Judah after the king slept with his fathers. Ya kwamba Juda, kuna mji wa Juda walikuwa wamenyang'anywa na ule mji unaitwa Eloth, Na Biblia inasema ya kwamba jambo la pili litendeka katika maisha ya Uzia, alipokea rehema na akapokea the spirit of restoration. Alikuwa na roho ya kurejesha zile vitu ambazo Israeli walikuwa wamenyang'anywa. Usiku wa leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho umepoteza, may God restore it in double portions in Jesus' mighty name. May you receive restoration in hundred folds in Jesus' mighty name. Wale wote ambao umepoteza pesa zenyu, usiku wa leo ninaomba Mungu aliye juu sana akaweze kuwarejeshea katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Uzia akawa na roho, the spirit of restoration, the spirit of restoration, the spirit of restoration. At the age of 16 years, Biblia inasema ya kwamba he was able to restore zile cities ambazo zilikuwa zimeibiwa kutoka Israeli. So that means ya kwamba Uzia, though very young, he was a nice person. He was a nice person. Alikuwa anawaza sana kuhusu mji. Alikuwa mtu anawaza sana kuhusu maisha ya watu. Alikuwa ni mtu ambaye anawaza sana. At the age of 16 years, alikuwa na the grace of restoration. Na Biblia inasema ya kwamba zile vitu zote zilikuwa zimeibiwa katika Israeli, akaanza kuzirejesha. Na usiku wa leo ninaomba ile neema ilishuka ndani ya maisha ya Uzia, na Biblia inasema ya kwamba akaweza kuelewa ya kwamba kuna vitu zimepotea katika Israeli, na Mungu akampatia uwezo na mamlaka na nguvu ya restoration. Usiku wa leo I pray, may that grace locate your life in Jesus' mighty name. May the voice of restoration locate your life. May the grace of restoration locate your life in Jesus' mighty name. At the age of 16 years, this young man was a king. And number two, at the age of 16 years, he had the grace of restoration. Watoto wa miaka 16, wale watoto wetu wa miaka 16, ile kitu wanawaza pengine ni mambo ya ulevi, ni mambo ya kuangalia direction, ni mambo tu ya peer pressure. At the age of 16 years, ni mambo tu ambayo ni ya kawaida. Lakini huyu Uzia ambao unazungumzia usiku wa leo, at the age of 16 years, alikuwa na grace ya restoration. Alikuwa na neema ya kupigania mji wao. Alikuwa na neema ya kupigania mji wao. Zile cities ambazo zilikuwa zimechukuliwa, Biblia inasema ya kwamba he was able to fight them back and he was able to restore the cities that were taken from Israel. I pray tonight in Jesus' mighty name. Chochote kilipotezwa wakati wa baba yako, pokea neema ya kurestore. Kama baba yako alinyang'anywa mashamba kupitia uchawi na usherati, kupitia uchawi na uganga, kupitia hata ulevi, ninaomba usiku wa leo Mungu akaweze kukurejeshea katika jina la Yesu Kristo. It is never in vain when we serve the Lord in truth. It is never in vain when we serve the Lord in the spirit. Ya kwamba huyu Uzia, Biblia inasema ya kwamba at the age of 16 years, he had the grace of restoration. He had the grace of restoration. I pray for you tonight in the name of Jesus Christ. May the Lord that I serve, may the living God give you grace. May the living God be your God. May this God, Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na ulimwengu, akaweze kukurejeshea chochote ambacho umepoteza katika jina la Yesu Kristo. Restoration is your portion. Restoration is your portion. I repeat again, restoration is your portion. In the mighty name of Jesus, the grace of restoration must locate your life tonight in Jesus' mighty name. No, no, my son. Stand up. May this God restore you. Take your sweater. Please go to sleep. Please. Is that all right?
Yeah.
Good night, my son. Come and tell people good night. Come and tell people good night. Just tell them good night. You are very smart. Just come. No, stop eating pullover. Tell people good night. They are here. So verse number 3, the Bible says, Ambia what good night.
Good night.
Ambia God bless you so much.
God bless so much.
No, no, ambia God bless you so much.
God bless so much.
Ambia my name is Prince and I'm saved.
My name is Prince. I'm saint.
No, I'm saved.
I'm saved.
Jesus is Lord.
Jesus Lord.
Tonight, I wish you a good night.
Tonight, I wish you night.
May God bless you.
Let you
May God
bless you.
mwambie shalom.
Sharon, bye bye.
Bye bye. Good night.
Night.
Be good night.
Night.
So that is my son, by the grace of living God. Verse number 3, the Bible says, yeah, good night, my son. Good night. Verse number 3, the Bible says, Uzziah was 16 years old when he began to reign, and he reigned 52 years in Jerusalem. Hiyo ni neema kubwa sana ya kwamba Uzziah alikuwa just 18 years old wakati alianza kutawala, na Biblia inasema ya kwamba Mungu akampatia miaka na akatawala zaidi ya miaka 52 katika Yerusalemu. Oh my God, it is my prayer even tonight ya kwamba Mungu akaweza kukubali na ukaweza kupokea neema ya hali ya juu sana. Rehema za Bwana zikaweza kurocate your life na ukaweza kupatiwa miaka mingi kama Uzia katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba akatawala, he reigned 52 years in Jerusalem. His mother's name was Jecoliah of Jerusalem. And the Bible says he did what was right in the eyes of the Lord. He did what was right in the eyes of God. In other words, ni kwamba Uzia alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mzuri sana na alifanya mambo yaliyokuwa mema mbele za Bwana. Alikuwa mtumishi wa Mungu. He did what was right, what was right in the eyes of God. The man Uzziah did what was right in the eyes of God, ya kwamba alifanya mambo yaliyokuwa mema machoni mwa Mungu Baba. Huyu Uzia ambao tunajua akiwa na miaka 16 Mungu akamsaidia na akatawala miaka 52 in Jerusalem, na alifanya aliyokuwa mema. Verse number 3, alifanya aliyokuwa mema machoni mwa Mungu. Usiku wa leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu na roho ilikuwa ndani ya Uzia ya kufanya what was right in the eyes of God. May that altar rocket your life katika jina la Yesu Kristo. Maana kawaida ya mwanadamu ni vyema kuambia na ukweli ni kwamba watu wengi hujipata wakifanya what is evil in the eyes of God. Na ndio maana hata Paul himself is saying ya kwamba wakati mwingi nimetamani kufanya mambo yaliyokuwa haki, lakini napata ya kwamba nafanya mambo ambayo sio haki. Usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Mungu atusaidie kama wanadamu, tukaweza kutembea katika njia za Mungu, tukaweza kufanya mambo yaliyo mema machoni mwa Mungu, tukawa watu wa kufanya what is right in the eyes of God. Maana wakati njia zetu zimefaa machoni mwa Mungu, wakati tabia zetu ziko sawa machoni mwa Mungu, ile kitu Mungu achilie katika maisha yetu ni kitu inaitwa baraka, ni kitu inaitwa baraka. When your ways are pleasing before the Lord, what happens? God is able to bless you, and your Father is able to take you to another level. So this man by the name Uzziah, Biblia inasema ya kwamba he was able to do what is right. Na wakati ambapo unajipata you're not doing what is right in the eyes of God, it's always good to repent. Unaenda mbele za Mwenyezi Mungu unamwambia, Father, I repent. Unamwambia tu, Father, I repent. Have mercy on me. Have mercy on me. Maana Biblia inasema ya kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi, ukweli hauko ndani yetu, na tunafanya Mungu akaweza kuwa yeye ni mwongo. So usiku wa leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, ile roho ilikuwa ndani ya Uzia, roho ya kutenda mambo yaliyo mema ikaweza kuwa ndani yako. Maadui ni wengi sana. Kuna watu wengi sana hutuwazia mabaya. Kuna watu wengi sana hutupangia mambo machafu. Washindwe milele usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Uzia alifanya aliyokuwa mema machoni mwa Mungu, akafanya aliyokuwa mema, akajaribu sana kufanya yaliyokuwa mema machoni mwa Mungu. Na usiku wa leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingi mili ya mwanadamu, mawazo ya mwanadamu wakati mwingi inatupelekanga katika zile njia ambazo sio za Mungu, na chances za watu kufanya mema zinakuanga chini sana as compared na chances za watu kufanya maovu. I repeat again ya kwamba chances za watu kufanya mema inakuanga chini sana as compared na chances za watu kufanya maovu. Usiku wa leo ninakuombea Roho wa Mungu akaweze kuongezeka ndani yako. Roho wa Mungu akaweze kuongezeka ndani yako, jinsi ambavyo aliongezeka katika maisha ya Uzia. Na Biblia inasema ya kwamba this man akafanya aliyokuwa mema machoni mwa Mungu. Hiyo roho ikaweza kushuka na hiyo madhabahu ikaweza kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Let us believe God always to do what is right in his own eyes. Yani tukaweza kumwamini Mungu ya kwamba tuendelee kufanya mambo Yaliyo mema machoni mwake, kwa sababu anytime we do good in the presence of God, there is always a blessing, ya kwamba kuna zile baraka ambazo huwa zinafuata maisha yetu. Doing good and doing right, it is never in vain. I repeat again, doing good and doing right, it has never been in vain. Wakati tunafanya mambo mazuri, we attract the Spirit of God, we attract the grace of God, we attract the power of God over our lives. I repeat again, doing good. When we do good, we attract the Spirit of God. When we do good, we attract the Spirit of God in our lives. So the Bible says that this man by the name Uzziah, he used to do good. Alikuwa anafanya mambo mazuri in the eyes of God. Ya kwamba Uzziah alikuwa anafanya mambo yaliyokuwa mema machoni mwa Mungu. Na ni ombi langu hata usiku wa leo, may God help me and may God help you to do what is right in his own eyes. I repeat again, may God help me and may God help you to do always what is right in the eyes of God in Jesus' mighty name. Because any time that you are doing right in the eyes of God, we attract the Spirit of God. We attract the Spirit of God. Na Roho wa Mungu ni kila kitu ndani ya maisha ya watu wa Mungu. The Spirit of God is everything. Roho wa Mungu ni kila kitu. Ni kila kitu ndani ya maisha ya wanadamu. The Spirit of God. Roho wa Mungu ni kila kitu, ni kila kitu, ni kila kitu, watu wa Mungu, ni kila kitu. Na Biblia inasema ya kwamba Uzziah was and he did what was right in the eyes of the Lord according to all that his father Amaziah had done. According to all that his father Amaziah had done. Na Biblia inasema ya kwamba he set himself to seek God in the days of Zechariah. Ya kwamba yeye mwenyewe akaamua ya kwamba atamtafuta Mungu. Uzia akaamua katika moyo wake ya kwamba atamtafuta Mungu, ataendelea kumtafuta Mungu no matter what. Na usiku wa leo, mtu wa Mungu, pokea neema ya kumtafuta Mungu no matter what. Seeking the Lord has never been vain. Seeking the Lord has never been vain. Hakuna kitu kizuri haya maishani kama kumtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba ukaweza kunitafuta maadamu nitapatikana, ya kwamba mkaweza kunitafuta na maadamu nitapatikana. Hakuna kitu kizuri kama kumtafuta Mungu. I'm telling you the truth, ya kwamba hakuna kitu kizuri kama kumtafuta Mungu. Katika Biblia tunaona watu wengi, hata watu kina Isaac. Biblia inasema ya kwamba na alipata na alipanda wakati wa kiangazi na akavuna hata mara 100. Ukimtafuta Mungu, Mungu anapatikana. When you seek God, God is found. Na ndio maana Biblia inasema kwamba munitafute nami nitapatikana, mukaweze kunitafuta nami nitapatikana. Uzia alimtafuta Mungu. Uzia alimtafuta Mungu, alimtafuta Mungu sana, na hakuna kitu ambacho Mungu, there's nothing that pleases God like when we purpose in our hearts to seek the Lord. Biblia inasema hata kama alikuwa ni mfalme Uzia, alitamani kumtafuta Mungu, kwa sababu watu wengi hufikiria kwamba watu hutafuta Mungu kwa sababu hawana pesa, watu hutafuta Mungu kwa sababu hawana kazi, watu hutafuta Mungu kwa sababu ya sababu mingi. Lakini kulingana na maandishi ni kwamba Uzia alimtafuta Mungu, pengine ndiye akaweza kumjua hata zaidi, akaweza kumjua hata zaidi. Na hakuna kitu mzuri kama usiku na mchana wakati watu wanapokea roho ya kuseek the Lord. Hakuna roho nzuri kama roho ya kumtafuta Mungu. He was a king. Ni mtu ambaye hakuwa na mahitaji mengi. Ni mtu ambaye hakuwa na mashida mengi. Uzia ni mtu ambaye hakuwa na prayer items mingi za unibariki, lakini Biblia inasema ya kwamba katika moyo wake aka purpose just to seek the Lord. Na usiku wa leo, mtu wa Mungu, I pray may you purpose in your heart to seek the Lord. Just purpose to seek the Lord. Just purpose to seek the Lord. Many are the times we seek the Lord because we have a need. Many are the times that we seek the Lord because of many becauses. But just purpose to seek the Lord because he's God. To have a relationship with Him. To have a relationship with Him and to have a walk with Him. Biblia inasema ya kwamba no, this man walked with God. Enoch walked with Lord. Is it Enoch? Until he was no more. He walked with God until he was no more. Seeking a relationship with your God. Seeking a relationship with your God. Na hakuna kitu vutia Mungu kama wakati ambapo tunatafuta uhusiano mwema na yeye. When we seek good relationship with God, when we seek God in every way, when we seek God, tunapomtafuta Mungu, Mungu hupatikana, kwa sababu tafuteni Mungu katika milima, Tafuteni Mungu katika mabonde, tafuteni Mungu katika makanisa, tafuta Mungu usiku, tafuta Mungu asubuhi, tafuta Mungu jioni. Hakuna roho nzuri kama roho ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba naye Uzia akaamua katika moyo wake ya kwamba ataendelea kumtafuta Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba alimtafuta Mungu sana Uzia. Uzia alimtafuta Mungu sana. Na usiku wa leo ninaomba katika Yesu Kristo, watu wa Mungu tukaweza kupokea roho ya kumtafuta Mungu. May we have the voice and may we have the spirit of seeking the Lord. We purpose in our hearts to seek the Lord. We purpose in our minds to seek the Lord. We purpose in our spirits just to seek the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Uzia aliamua tu katika moyo wake ya kwamba atamtafuta Mungu. Akaamua tu that I'm going to seek the Lord. Akaamua tu ya kwamba ataendelea kumtafuta Mungu. Na nimesema ya kwamba hakuna kitu mfurahisha Mungu kama wakati wanadamu wanaamua kumtafuta. Hakuna utamu mzuri katika maisha kama wakati unamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona ya kwamba hata manabii walitamani kumtafuta Mungu sana. Musa alienda 40 days katika mlima kumtafuta Mungu. Yesu alienda 40 days katika mlima kumtafuta Mungu. Watu wengi katika milima walienda kumtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba Uzia akaamua katika moyo wake ya kwamba atamtafuta Mungu. Akaamua tu kumtafuta Mungu. Akaamua kumtafuta Mungu. We are never enough of our God. Ya kwamba hakuna wakati tutafika tuseme ya kwamba nimefika mwisho kumtafuta Mungu. Hakuna wakati tutafika katika maisha tuseme ya kwamba nimeridhika kumtafuta Mungu. Seeking God is a daily affair. Seeking God is an every hour affair. And men and women of God, we must have the spirit of seeking the Lord. We must have the grace to seek the Lord. We must have the power to seek the Lord. Maana anasema ya kwamba mkinitafuta mtanipata, ya kwamba mkinitafuta mtanipata. When we seek the Lord, will be found of us. When we seek the Lord, will be found of us. Na Biblia inasema ya kwamba Uzia akamtafuta Mungu sana, akamtafuta Mungu, akamtafuta Mungu. Na kama kuna kitu nifurahisha na Uzia ni mambo kama haya ambayo nazungumzia, ya kwamba hiyo roho ya kumtafuta Mungu. Na mimi napenda hiyo kumtafuta Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba he sought the Lord in the days of Zechariah, who instructed him in the fear of God, and as long as he sought the Lord, God made him prosper. Ya kwamba pia Uzia he subjected himself under certain spiritual authority, ya kwamba akajipatiana chini ya nabii, na huyu nabii anaitwa Zechariah. Na unaona ya kwamba siku ya leo kuna watu wengi sana ambao hawataki kusubmit or subject themselves. There are people, kuna watu hawataki kuwa chini ya nabii fulani. There are people who do not want to submit themselves under certain authority, under certain spiritual authority. Many people do not want to submit themselves under certain spiritual authority. Na Biblia inasema ya kwamba Uzziah submitted himself under Zechariah, the prophet Zechariah. And the Bible says this man Zechariah was able to instruct him in the fear of God. It is my prayer even tonight, may you find a man who will be able to instruct you in the fear of Lord. Because the Bible says the fear of God is the beginning of all the wisdom. The fear of God is the beginning of all the wisdom. The fear of God. The fear of God is the beginning of all the fear of God is the beginning of all the wisdom. The fear of God is the beginning of all the wisdom. The fear of God. It is my prayer even tonight that we may have the fear of God, which is the beginning of all the wisdom in our lives, in Jesus' mighty name. Yakon this man Uzziah subjected himself. He subjected himself. He subjected himself under certain authority, under certain authority, under certain authority. Na Biblia inasema ya kwamba he saw the Lord. Oh my God. Wacha dakika moja tu watu wa Mungu. God bless you.
Ka break kidogo nipumzike kidogo. Umetukuka Mfalme mwema mwaminifu Baba mweza yote, una nguvu haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema mwaminifu Baba mweza yote, una nguvu haushindwi, pokea utukufu. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Takatifu, takatifu, Baba wa majeshi, dunia yote imejaa na utukufu wako. Takatifu, takatifu, Baba wa majeshi, dunia yote imejaa na utukufu. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. May God bless you so much. So Biblia inasema ya kwamba Uzia akawa chini ya Zekaria. Zechariah was a prophet of the time. Na Biblia inasema ya kwamba who instructed him in the fear of God, and as long as he sought the Lord, God made him prosper. Ya kwamba wakati Uzia aliendelea kumtafuta Mungu, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamfanya aendelee. God prospered Uzziah. Because as long as he sought the Lord, God made him prosper. It is my prayer tonight that prosperity may locate your life. May prosperity locate your doors. May prosperity be part of your life in Jesus' mighty name. I repeat again, may prosperity locate your life. May prosperity be part of your life. In Jesus' mighty name. May God bless you so much. Until we meet tomorrow. Shalom. Bye bye. God bless you.